Asifiwe sana. Kwa hiyo uwe makini sana ukifunga. Yaani hakikisha jifunze kwanza masaa 24. Bila kula bila kunywa, lakini unatumia nini? Uji. Yaani koroga uji wako, weka kwenye chupa, bonge la chupa. Ili ujipange kwenda kila dakika haja ndogo. Kila dakika. Sasa upate muda wa kuomba, siku ndo naomba unasikia mkojo umekubana. Aise, sijui nikimbie niache kuomba niende nikakojoe kwanza. Roho Mtakatifu hayupo. Maana umekunywa kwa uholela. Na ukifunga li mdomo lisikali limepauka. Jamani, kuna watu hata kuoga waogi. Mpaka wanajulikana kwa mapepo kweli hili limefunga. Hana Roho Mtakatifu. Wachawi wakitazama wanasema, "Hichi kitoto leo kimefunga, mbona kimepauka hivyo? Uso, macho mekundu." Eti kafunga. Kimechoka. Tafikiri kilikuwa kinapitishwa shambani. Kwa hiyo uwe makini, unahakikisha umeoga. Kama kuramba na uramba kweli kweli, utafuta mkanda, kijana utafuta shati zuri unaweka hapo. Yaani unakaa smart. Hey! So umefunga jicho limoja jekundu lina matongotongo, jakaa sawa li mdomo limepauka. Huyo miguu utafikiri ulikuwa bata na kukimbiza bata. Eti ana Roho Mtakatifu. Sasa unaweza kuombaje sasa Mungu akasikia? Mara mwingine anaomba mavyombo machafu yako hapo, nasikia anaanguka kwa jina la Yesu. Wacha. Sababu hajayakusanya yale manini? Mavyombo na manguo yako humu anaanguka. Hivi kweli? Kaongozwa na Roho Mtakatifu na yeye. Roho Mtakatifu anataka tuwe wasafi. Hakikisha umeoga, umesimama sehemu safi. Sio lishuka linanuka kikwapa cha miaka ya nenda rudi huko kwa jina la Yesu, shetani uniwezi. Na mimi nakwambia, mimi leo nimefunga kweli kweli. Yaani huwezi kunibabaisha. Yesu, shetani nalo linasema wewe una uwezo kunibabaisha, kwanza ni mchafu. Malaika hawezi kushuka kakomea juu. Yuko anakuchungulia tu kabisa. Yesu, Yesu, we Yesu, shuka Yesu, Yesu mwana wa Mungu, we Yesu. Yesu nini? Hawezi kushuka, ni pachafu. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa msafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wakifunga hawataonekana uso wao ovyo ovyo umepauka, wataoga watapaka mafuta? Wangapi? Unafunga? Au ndio hivyo mnanisindikiza tu? Kama hichi hapa chenye kilemba hichi kinafunga hichi. Kama sio tu kunyosha kidole, kinanyosha tu imradi kunifu. Kwanza sogea hapo wewe. Sogea hapo kwenye kamera, sikuoni vizuri. Kisogea, sogea hivi na yeye asogee. Kimejificha huko kiko kinacheza. Kwa hiyo tukiwa na Roho Mtakatifu atatuongoza. Hebu twende tukasome huku nani. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu hutusaidia sana, tena sana. Mstari wa 10, hebu tusome Warumi, Mathayo, Yohana. Mstari anasema Yohana sura ile ya 14, andika hapo Yohana 14. Yohana 14 hapo mstari wa 12. Unasema hivi: Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, namna kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa maana mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mkazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine aliye ili akae nanyi katika hata milele, hata milele. Ndiyo Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamwoni wala hawamtambui. Bali ni nyinyi. Unaona, Roho Mtakatifu ulimwengu haumjui na wala haumfanyaje, haumtambui.
Leo hapo ukimwambia jamani, nimeongozwa dada, nikuletea habari za Yesu Kristo, anakwambia toka, nakwambia toka. Anatoka na panga, unaenda kumshuhudia. Mwingine unaenda unamuita Bwana Yesu asifiwe, jamani, hodi hodi, unagonga hodi, anakuangalia we, anakuchimbua, anakuchimbua, anakuweka hapo, mpaka unajiuliza, hivi kuna mahali nimejikojolea ili nikaoge? Ni yule Roho wa Mungu anayempingana naye ulimwengu. Lakini ingelikuwa ni ishara na maajabu, mitume na manabii wa uongo, ndugu yangu, ungeona hivi mpaka watoto wadogo eti wanaenda kupokea upako. Usije ukaona shuleni eti mtu anakutabiria, nimetabiriwa, basi mwambie toka kwangu kwa jina la Yesu, imeandikwa. Yaani nenda na neno imeandikwa. Simjaribu Bwana Mungu wako. Akisema ni wapi? Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, yako maandiko anasema imeandikwa, simjaribu Bwana Mungu wako. Unakwenda naye akisema wewe usifunge kula tu, mwambie kwenye Luka pale pale sura ya 4 mstari wa ngapi huko, maandiko anasema hivi, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakufundisha zaidi. Tena Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba na yale mengine tulikuwa hatujui kuomba. Yeye hutusaidia. Yeye hubeba udhaifu wetu, Roho Mtakatifu. Lakini ukikoswa Roho Mtakatifu ni mbaya sana. Kuna watu wanasema wanaongozwa na Roho Mtakatifu, kumbe hamna cha Roho Mtakatifu, bali ni roho wa mapepo. Kwa sababu roho wa mapepo na yeye hujigeuza kuwa nuru, kumbe ni giza. Usiku kama ukisikia sauti inakwambia amka uombe, basi jitahidi hata angalau tu hata dakika hizo omba. Hata dakika hizo 5 omba, Mungu anasikia. Lakini kuna watu hapo unakuta wanaongozwa na Roho Mtakatifu, unasikia kabisa usingizi umekata, basi atabaki kufurukuta, anageukia upande huko, anaruka tena anashuka, mara anageukia huko. Yaani mpaka unajiuliza hivi huyu analala au anacheza cheza? Mara akachukua mguu kaweka kwenye godoro juu ya ukuta. Neti imetolewa. Kumbe Roho Mtakatifu anasema naye afanyeje? Aombe. Sasa kwa sababu hataki kuomba, ndio maana unaona anafurukuta. Mara kainuka, kabinuka, watu wanalala wamegonoka. Hana usingizi. Roho wa Mungu anamwelekeza. Yaani kama wale kumbikumbi, umeshawahi kuwaona mvua ikinyesha kumbikumbi?
Ndio.
Wanatembeaga wawili, unakuta vingine kamoja kamebinuka huko. Na mwanadamu ndivyo alivyo. Hapa kuna watu wanalala, walalavya hapa wapo. Wengine wanalalaga midomo sijui ndo wanakoroga uji kwenye mdomo humo. Kama wanachemsha uji. Akija kuamka povu si povu, sabuni si sabuni, kama walikuwa wanafua. Alafu sasa akiamka akimbilii maji, anabaki kukodoa tu. Wewe utatutapisha sisi, nenda kanawe huko. Roho Mtakatifu kasema naye muda mrefu. Elikana mpaka leo ulimi ulishabaki nje kama kobra. Anachukua na kidole sijui ndo ananyonya, utakuta chizi. Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Hivi Roho Mtakatifu yuko ndani yako kweli? Mdomo mpaka utarefuke tu unanyonya nguo ukikuta kaifanya hivi, alafu sijui ndo anachukulia ndo ananyonya, utakuta hana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yani kama sijui mbuzi au ng'ombe. Ng'ombe ulishawahi kumwona zizini? Yaani yeye usiku yuko za hivi tu. Hata ni mbuzi hivyo hivyo na makondoo yako hivyo hivyo. Wanatafuta nini? Kumbe anakitapika kile chakula na kirudisha, anaanza kukila upya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tuwe makini, Roho Mtakatifu, sifa za Roho Mtakatifu. Mtu akiwa namba 1, andika hapo sifa za Roho Mtakatifu. Tunaingia sasa kuandika mtu mwenye Roho Mtakatifu, sifa za Roho Mtakatifu. Sifa za Roho Mtakatifu aliye ndani.
Aliye ndani ya mwanadamu. Sifa za Roho Mtakatifu aliye ndani ya mwanadamu. Namba 1. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu hupenda neno la Mungu. Namba 2. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu atapenda kusoma Biblia. Jamani, muandike haraka hapa, kuna watu mko shule. Piga kalamu kama una akili. Namba 3. Hatachelewa kwenye ibada mtu akiwa na Roho Mtakatifu. Namba 4. Atawahi kwenye maombi mtu akiwa na Roho Mtakatifu. Namba 5. Atapenda kushuhudia wengine mtu akiwa na Roho Mtakatifu. Andikeni vizuri kabisa kwa baadaye mtapita mnajisomea, yatawasaidia. Yatawasaidia kwa siku zijazo. Sasa nyinyi wateule wa Mungu mmekuja hamna Biblia, hamna hata madaftari kweli? Haya. Namba 6, aliyemaliza atapenda kutoa sadaka wala hata kula akiwa na Roho Mtakatifu. Tayari. Tuishie hapo sasa. Hizo ndizo sifa za mtu aliye na Roho. Mtu aliye na Roho
Takatifu.
Ehe. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu. Andika. Mnyenyekevu, hekima. Namba 2, hekima. Namba 3, upendo. Namba 4, uvumilivu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu. Tuko namba 5, namba 6. Namba 5. Uaminifu. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Uvumilivu namba 6. Namba 6, namba 7. Uvumilivu tayari. Haya, uvumilivu tayari hapo. Upole Subira. Mwisho kabisa, mtu aliye na Roho Mtakatifu hana manunguniko. Sasa tunajifunza kwamba mtu akiwa na Roho Mtakatifu, tuingie Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Nao nasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua isipowezekana, asikoweza kutamkwa. Kumbe kuna mahali tunaomba, kuna vitu hatuviombi na wala hatuvitamki, lakini yeye huomba kwa kuugua hutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anaomba kwenye maombi anacheza, hana Roho Mtakatifu. Ukiona mtu anaomba huku anamtazama mtu mwingine, hana Roho Mtakatifu. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu ugua rohoni, anaugua. Yani anaomba kwa kumaanisha, yani huwa anahama. Yani anahama katika roho, anahama katika mwili, yani anatoka katika mwili anaingia katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uomba kwa kuugua. Kwa mfano mtu kila siku unaferi, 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 unaferi. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu uomba kwa kuugua. Hilo andiko liko hapo katika Warumi, mwende mkalisome mwenye Biblia nyumbani, mjisomee sana. Kadhalika Roho hutusaidia kufanyaje? Kuomba. Kwa hiyo Roho hutusaidia yale kuyatamka ambayo hayawezekani. Anatamka. Yawezekana wewe uliomba Mungu ni faulu, lakini yeye akija anaomba wewe upate kazi. Naona sasa. Anaweza akakuombea kwa sasa bado uko chekechea au uko darasa au uko form 1 au shule ya msingi, lakini majibu yakaja yakatoka vizuri. Kwa sababu unakuja omba, lakini yeye huomba kwa kufanyaje? Kwa kuugua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho wa Mungu tusaidie sana kuomba.